Watu Kuna chuma kingine kinakuja.
Bado hamjaridhika wekundu wa Msimbazi.
Iwe mvua iwe jua.
Kwa hiyo kuna usajili mwingine tena, kuna mtu
Subiri chuma, viongozi wanakuambia chuma kinatua. Yaani siku mbili hizi hizi inawezekana leo jioni ama kesho asubuhi au jioni kesho.
Tupe kidogo sifa zake hiyo chuma ambayo anatua, maana wewe unazijua.
Huyu ana balaa. Huyu ana balaa. Hiyo mashine. Watu watatu wajichekeche, anawatoka afu anapiga mguu yote yote, ana balaa huyo. Babu noma. Nakwambia kabisa, yani ana balaa.
Kwa hiyo watu wajipange.
Fullback za Yanga zinachekechwa zile. Sijui. Labda bosi awe kidogo mbaili mbaili, lakini bosi kama akicheka, ana balaa. Babu ana balaa huyo.
Umesikia anasema kuwa kuna chuma kinakuja. Yaani sasa hivi ni hatari, ana balaa huyo.
Unajua ndugu mwandishi, kwanza siku zote mwenyewe ushamsikia ubaya ubwela. Hiyo kauli mimi naona ipo kwa Wazalamu waongea sana. Sasa sisi da Yanga Afrika mara nyingi waga tuongee, sisi kwetu ni vitendo. Sawa? Naamini wao wenyewe wao kama wao Simba Sports Club naamini wanafahamu da Yanga Afrika jinsi gani ilivyo na jinsi gani da Yanga Afrika ilivyojizatiti kutoka ndani ya Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Sawa, sisi kokote tupo, ulipo sisi tupo. Kwa hiyo mtu anaitania da Yanga Afrika ni sawa sawa mtoto mdogo umemkabidhi kiwembe afu amechezea kimemkata mwenyewe. Kwa hiyo asubiri tarehe 8. Endapo asipofungwa goli 8, mimi navua siku hiyo, nasema wanitafutie jezi ya wekundu wa Msimbazi wanivalishe na ama Simba Yanga Afrika kabisa.
Asipofungwa goli ngapi?
Asipofungwa goli 8. Yaani ndio kauli mbiu kabisa jinsi ilivyo. Asipofungwa goli 8 Simba Sports Club na Yanga Africa, mimi nasema na ama timu siku hiyo. Kwa hiyo sisi hatuna pressure, hatuna mbambamba. Ndio maana wewe kwa ukitaka kuangalia, hebu angalia ligi tu ndogo ndogo za mazoezi timu zao wanaficha. Wewe ushaona mechi ya Simba toka wameanza mazoezi yao, ushawahi kuiona ligi hata moja amecheza?
Wewe walicheza wakashinda goli 3.
Umeona wapi? Umeona na kingamuzi gani? Kingamuzi gani umeona? Azam TV, DStv, eh?
Simba up.
Eh?
Simba up.
Simba hapo iko wapi? Wapi makao makuu yake wapi?
Hilo swali ya kujibu Ubaya Ubwela anauliza Simba up makao makuu yake ni wapi?
Ataijua Simba. Simba anajua, nikwambie kitu, narudia pale pale. Yeye anasema Simba hajaonyeshwa mechi yoyote tangia walivyokwenda kule, kwa sababu mikataba, si hatujaingia mikataba yetu kuonyesha mechi zile. Na si hatujaenda kiligi, tumeenda kuweka season. Sio unaelewa? Sio anasema mechi yetu hazijaonyeshwa Azam TV, DStv. Sisi tumekwenda kuweka kambi. Sio unaelewa? Alafu sisi hatujakwenda kucheza ligi kama wao walivyokwenda South Africa. Hapo masuala sisi tumeshaamua, tumeshaacha mbali sana. Sisi tumeenda kujitafuta, tumeweka kambi, tumejipata, tunarudi Dar es Salaam kuanza ligi.
Umesikia anasema yeye walienda kwa ajili ya pre-season na hawajaenda kwa sala ya tournament yoyote ile kama nyie mlivyoenda bondeni kwa Madiba.
Ujue, ngoja nikwambie siku moja, mjua ngumi yoyote waga hajifichi. Unamuona jinsi gani huyu anavyojua ngumi. Na kumjua ngumi unamjua katika mazingira gani? Lazima asimame ulingoni, sawa? Linki ndogo na linki kubwa ndio unamjua huyu mpambanaji. Sawa, lakini ukiwa unajificha ni sawa sawa na mwali wa kizamani wa kindengereko ambao anamficha ndani umuoni mpaka siku ya ndoa.
Umesikia anavyosema Ubaya Ubwela?
Bwana, mimi nimesikia vizuri. Anasema tarehe 8 mwezi wa 8 ananipia goli 8 kweli. Mimi nakwambia siku hiyo mtangazaji aje hapa. Aje tarehe 9 asubuhi hapa Mwarobaini Majungu. Sasa anasema anifunga goli 8. Na kama hajanifunga goli 8 asije kwa yeye nikamvaisha jezi ya Msimbazi, kwa sababu ananijua mimi. Huyo rais umesha anajiita yeye rais. Mimi najiita mimi mshabiki wa Simba bigi, au sio? Aje hapa tarehe 9 asubuhi. Anaga hawezi kunifunga mimi goli 8. Kwa sababu maduka yake yote nimeshasafisha. Maduka nimeshasafisha. Huyo mwingine ana heni heni, sijui atapelekwa wapi. Yupo bado tunamtafutia timu ya kumtoa hilo duka lililobakia moja.
Nani huyo?
Siwezi kumtaja, wewe mwenyewe unamjua.
Amtaje, mimi simjui.
Ndugu yangu. Huyo aliyobakia, huyo mmoja yupo Dar es Salaam, anaonekana kule chini, anaonekana Kariakoo, Buguruni watu wamemuona. Sio leo bado, na huyo bado kwanza hawezi hii mechi ya tarehe 8 atakaa pembeni. Sio naelewa. Japokuwa anasema Ayubu kaumia, kuna Katolo alikufa 2-2. Tukaenda Tanga, Katolo kabakua penati 3. Kwa hiyo mimi wale waliokuwepo, hata huyo mwingine Ayubu akae pembeni, wale waliobaki wawili tu bado nitosha mimi kumwadhibu Yanga.
Nyie mnaenda kucheza na APR kwenye maadhimisho ya siku yenu ya Simba Day. APR watu wanasema sio kiwango sahihi cha nyie kujipima. Maana yake mkitoka pale mnakucheza na Young Africans kwenye ngao ya jamii nusu finali.
Ngoja nikuulize swali, APR sio bingwa Rwanda? Sasa unambeza vipi?
Na yupo kwenye klabu bingwa.
Na klabu bingwa hayupo au hayupo? Sasa unambeza vipi?
Kwanza kaongea nani?
Haya maswala ya APR nikayaleta.
Aliongea mtu.
Hawaogopi, wamesema hivyo.
Hawaogopi, APR ni mzuri. APR kashamsimamisha Mazembe, Mazembe ya moto. Blaza. Mazembe ukimpanga na APR, Mazembe anaanza kujiuliza mpira wao mnataka mpeleke wapi? Mazembe mwenyewe anamjua APR nani? Sio, unaelewa? Mazembe ya moto APR mjua nani? Sasa unamhofia
Kwa hiyo APR ni kipimo sahihi kwenu?
hiyo yote nimekuuliza, yule bingwa si Rwanda? Basi kama bingwa Rwanda ananifaa kucheza naye. Ashiki nafasi ya 6 au ashuka daraja. Yule bingwa Rwanda anakuja kucheza naye. Kama viongozi ndio wameitafuta timu hiyo, siwezi kukataa. APR timu nzuri, timu kubwa, tunawaheshimu. Kama wakija tunacheza nao.
Kuna watu walisema kuwa kuna sanda ambazo zipo Kariakoo zinazunguka hapa.
Sanda.
Watu wanasema hivyo kuna sanda zipo Kariakoo zinazunguka.
Hizo sanda ni mtu alokufa au?
Ngoja ni anasema sanda juu. Nyie hamuogopi mlisema kuna sanda zinazunguka Kariakoo hapa.
Kwanza naweza kukujibu kwa swali la sanda na nitakujibu kwa swali ambalo yeye ameshindwa kulijibu. Sawa? Kikubwa ulivyomuuliza APR nadhani yeye amekujibu kitu gani? Kwanza ameshtuka kwanza. Yaani muangalie mtu jinsi gani unapomwambia wewe Simba huyo au nyani huyo, ngedere huyo, afu yani tayari mwenyewe ameanza kujishuku kwa namna moja ama nyingine. Pili, neno sanda. Sanda mimi naamini ni zile nguo zinazouzwa madukani na mara nyingi ukienda hata hapo sokoni Kariakoo unazikuta ni nguo anazovaa marehemu. Yaani tayari wamejitangazia msiba mbele yao. Yaani ni msiba mzito, na msiba huo sisi kaburi lake tumelichimba, litafanyikia kule Msongola. Sawa, kwa mama mmoja anaitwa Mama Katere.
Ndio kaburi lao.
Ndio kaburi lao lilipo kwa Mama Katere Msongola. Sisi hatuna mbambamba na hatuna ubaguzi na mtu. Kila kilichotokea mbele yetu, sawa. Ujue kwanza sijui nikwambieje. Ujue Simba mara nyingi kwanza akae Dar es Salaam. Jambo la msingi, Simba hawezi kumkuta Dar es Salaam. Simba Dar es Salaam ni Simba wa kibisa. Naamini juzi juzi tarehe 7 mwezi wa 7 nadhani mliona sikukuu ya 7/7. Watoto walienda kuangalia pale. Simba alikuwepo pale, sawa? Nyani alikuwepo pale, Ngedere alikuwepo, paka Vinyonga alikuwepo, Chula, wadudu wadogo wadogo wengi alikuwepo pale. Sawa. Wewe ushawahi kusikia Muanga au Yanga Africa? Umesikia pale kwa mdomo wetu wa Muanga ndio neno maana ya Yanga Africa. Sawa. Umemwona pale 7/7? Huwezi kumkuta Mwanga amewekwa 7/7 hata siku moja.
Sio sehemu yenu hiyo.
Sio sehemu yetu sisi. Sawa. Kwa hiyo Simba, ukisikia Simba amekaa Dar es Salaam hapo katikati ya mji, huyo sio Simba baba. Unaweza kwenda kumshika hata meno asikung'ate. Sawa, ni meno ale.
Ngoja tia mpungu.